Okay, rafiki yangu, nataka niseme na wewe kuhusu kitu kinaitwa maandalizi, preparation. Unajua kila kitu ambacho Mungu ameandaa ili akupatie kile kitu au akufikishe mahali fulani, ni lazima Mungu akuandae ili kile kitu kiwe faida kwako, kiwe faida kwa familia yako na kwa dunia nzima. Nakumbuka kwenye Biblia Mungu akamuuliza Sulemani kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, anamwambia niombe chochote unachotaka. Sulemani akamwambia Mungu, nipe hekima, sababu hekima itanisaidia kuongoza, kutawala Israeli juu ya Israeli. Na Biblia inasema Sulemani alikuwa na hekima ambayo watu walikuwa wanatoka mataifa yote kuja kusikia hekima. Sababu gani? Aliomba Mungu kwamba amuandae kwa kile kitu ambacho Mungu amemwahidi. Ndio maana nataka niseme na wewe rafiki yangu ya kwamba najua una ndoto ya kufanya mambo makubwa, najua una ndoto ya kutimiza vitu vikubwa katika maisha yako. Ni vizuri sana na ninakuambia kwamba Mungu atatimiza vile vitu, lakini kabla Mungu hajavitimiza lazima Mungu akuandae, sababu usipoandaliwa kwa vile vitu hautaweza kuvifanya. Kwa mfano tu, uko unahitaji kuwa dokta katika maisha yako, ni lazima ukubali maandalizi. Dokta ni lazima uende university usome miaka 5, miaka 7, miaka 10 ili uwe dokta. Itaonekana kama vile unapoteza muda, lakini ni maandalizi ya kile kitu ambacho unataka kesho, na usipoandaliwa utavurugika. Imagine tu kwa mfano, kuna mtu ambaye yuko vizuri kwenye familia yake, sababu ana kipato tu cha kawaida, yuko vizuri na mke wake na watoto, lakini akipata pesa amekuwa bilionea, amepata mamilioni. Wengi sana wanavurugika, atasahau familia, atasahau mke, atasahau, ataacha Mungu. Sababu gani? Hakuandaliwa kwa kufikia kile kitu ambacho amefikia. Ndio maana watu wengi wanavurugika, sababu hawakuandaliwa. Kubali maandalizi rafiki yangu, na usivunjike moyo kama hujafika mahali fulani, kama hujatimiza jambo fulani, usivunjike moyo na kuambia kwamba Mungu anakuandaa, Mungu anakutayarisha, sababu hataki kile ambacho atakupatia kikuharibu, hataki kile ambacho atakupatia kikupoteze. Anataka kiwe faida kwako, kiwe faida kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa kanisa lake na kwa dunia nzima. Ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tulia, vumilia, na zaidi sana weka akili yako kwenye maandalizi. Unataka uwe mtu fulani, jiandae, soma vitabu, jiandae. Unataka uwe dokta, jiandae. Unataka uwe mchungaji, jiandae. Unataka uwe mchezaji mkubwa wa football, jiandae, jiandae. Kubali preparation. Fanya utafiti kwa kile ambacho unatamani uwe katika maisha yako, kitakuandaa, na wakati utafika huko utaenjoy vizuri yale ambayo uliandaliwa kwa ajili yayo. Acha Mungu akubariki, na niko nakuombea wewe ambaye unapitia changamoto. Inawezekana unafikiri Mungu amekusahau. No, Mungu anakuandaa. Unapita kwenye njaa leo, Mungu anataka ujue kwamba kuna wakati wa njaa na kuna wakati wa kushiba. Kila jambo na wakati wake, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Ni maandalizi, ni maandalizi, preparation. Kwa hiyo kazana, kaza mwendo, utafika huko ambako Mungu amekuandalia in Jesus name. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, nakupenda sana. Hakikisha tu umenifollow kwenye TikTok, Facebook, Instagram, Bienve Ministries, na kwenye YouTube Bienve Ministries Online. Unaweza kunitumia tu message yako kwenye WhatsApp namba iko hapo kwenye screen, na itakuwa baraka sana. I love you.